Ambalo ni hekalu la pili. Israeli wamekuwa hawapo nchini kwao kwa muda wa miaka 1878. Narudia tena. Sasa hivi wanapita pale, watu wengi wameandika kwenye hayo magazeti na kwenye YouTube, nani mwenye haki ya nchi ile? Na sasa mimi nawaangalia nasema, kwani hamsomi historia? It's very clear. Aliyepewa na Mungu ndio mwenye haki ya nchi ile. Israel hakai Israeli pale kwa kufata kanuni za kimataifa za umiliki wa ardhi. Kwenye kanuni za dunia za umiliki wa ardhi hawana ardhi, maana wamekuwa hawapo miaka 1878, inakaliwa na wengine, lakini kwa haki ya Mungu wana ardhi, na Mungu akitoa hakuna sheria ya dunia inayoweza kuoverrule kile Mungu alichosema. Kwa hiyo wenye haki ni Israel ambao wamepewa na Mungu. Mnanisikia? Mnanisikia? Hapo ndipo tunakwenda hata kihistoria. Umeelewa? Wengine wanaongea ongea Wafilisti. Wafilisti sio nchi yao. Karne ya 12 Wafilisti ni wavamizi, walitoka kisiwa cha Krete karne ya 12, haikuwa mji wao pale. Unasikia? They are from Crete, kule alikokuwa anachunga Tito, bahari ya Aegean. Hakuna shida. Hata hapa mbele kuna kiti, mlete hapa huyo mtoto. Njoo, kaa hapo mwanangu. Excellent. Mnanisikia lakini? Mnanisikia? Waliokuwa wenye nchi wale ya Kanani hawapo hata mmoja. Waperizi, Wayebusi, Wagirigashi, umenielewa? Wayebusi ndio walikuwa nakaa Yerusalemu, ndio wenye Yerusalemu ikiitwa Salemu, ambaye kuhani mkuu Melkizedeki alikuwa. Haya makabila yote yalianiwa yakaondoka, wote wanaokaa hapo ni wageni. Waarabu ni wageni, Waisraeli ni wageni, lakini hawa wageni wawili nani ana haki? Ni Israeli aliyepewa nchi na Mungu. Na hata kurudi kwao dunia ingejifunza. Ukiwachukua kabila lolote watawanye moja moja duniani kote, ndani ya miaka 50 tu huwezi kuwakusanya tena ukawapata. Israeli wamekuwa mmoja mmoja duniani kote kwa kipindi cha miaka 1878. Wamekuja kurudi na kabila zao 12, wamekuja kurudi na dini yao ile ile pamoja na sikukuu yao ya Pasaka. Kwa kuwa hakuna hekalu, wanaita sede, wanakutana kufundisha Torati mpaka leo. Hata kwenye vita, angalia, wanaomba mpaka sasa. Kwenye hivyo vita wanafanya maombi. Na mwingine angalia, jana alikuwa na train watu jinsi ya kumwomba Yehova. Wanakwenda vita kama Daudi hata sasa hivi kwa jina la Yehova, na wanaomba, wanalia. Wakaletwa pale, Abrahamu akapewa hiyo nchi. Hicho kitu cha Abrahamu kupewa hakipingiki, kwa sababu vitabu vyote vya dini tatu zinazoamini Mungu mmoja hapo zinakubali zote, ambazo ni Judaism, Wakristo na Waislamu, wote wanakubali Abrahamu alipewa nchi. Wanakuja kushindwa kuelewa watu hawa wawili, tena ni watatu, wana wa Ibrahim. Kwanza Isaka kwa Sara, Ishmael kwa Hajiri, na halafu Midiani na wenzake kwa Ketura. Hawa wamepewaje urithi? We must diagnose that. Maana ana wake watatu, lakini hakuwaoa kwa mara moja. Huyu Hajiri ni mjakazi, alizaa naye kwa desturi yao ya zamani, hakumuoa, ila alimwingia kwake ampatie Sara mtoto. Ilikuwa ni desturi. Hata Yakobo alikuwa na wajakazi akazaa nao.
Sasa kwa nini alifanya hivyo na anaitwa mtakatifu? Sawa kabisa, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni. We will be judged according to the scope of revelation. Kiwango cha ufunuo wa Mungu, tunasema ufunuo wa Mungu ni progressive. Ufunuo wa Mungu wa Ibrahimu, kama ungeambiwa leo uishi kwa huo, wewe unakufa, yani unakufa dakika mbili. Maana Ibrahimu hakuwa na Biblia, hakuwa na maandiko, hakuwa na karatasi. Aliishi kwa kusikia sauti ya Mungu mara moja. Mungu anasema mara moja, na kama miaka 10 hujawahi kumsikia. Unaishi na hilo neno moja aliloongea, unaishi hivyo. Wewe kila siku na wachungaji, kila siku na mashemasi, kila siku na maredio, halafu unashindwa. Nani sasa na imani? No writings. Abrahamu anaisikia sauti mara moja, anakaa na hayo maelekezo. Kwa hiyo ufunuo wao ulikuwa kidogo mno. Ndio maana vitu vingi ambavyo leo katika Agano Jipya hutaki kufanya, wao walifanya na wakahesabiwa watakatifu kwa sababu ya kiwango cha ufunuo wa Mungu katika kizazi chao. God's revelation is progressive. Lakini kizazi hiki kina full revelation. Kwa nini sisi tuna ufunuo mkuu kuliko wote? Kwa sababu hatumjui Yesu kwa kutabiriwa, hatumjui Yesu kwa ndoto, hatumjui Yesu kwa maono. Tunamjua Yesu kwa kuzaliwa akawa Emmanuel, tukakaa naye, wamekula naye, ametembea kama tunavyotembea, akalala kama tunavyolala, akafanya kazi yake. Kizazi hiki kina historia ya Yesu kukanyaga duniani, na wewe Mwafrika unapigwa sana kwa sababu katika maisha ya Yesu ameishi maeneo mawili tu, ameishi Israel na Afrika. Ameikanyaga Afrika physically, alikimbilia Misri akanywa mpaka maji ya mto Naili, ambayo Naili inatoa maji ziwa Victoria. Huenda alikula mpaka sangara za Mwanza. Haleluya! Sisi Yesu ameishi Afrika. He lived in Africa physically. Physically. Sasa soma maandiko. Kabla Ibrahimu hajafa, alimchukua Ishmaeli akampa eneo lake. Soma kuanzia sura ya 25, akawachukua wana wa Ketura akawagawia kila mmoja mali yake, akawapa kwake. Isaka ndio akabaki Kanani. Msisome nusu kusoma. Watu wanasoma sura chache za mistari michache ya kitabu cha Mwanzo. Soma yote wewe, acha kusoma nusu nusu. Soma yote. Kabla ya kufa kwake alifanya nini? He divided the inheritance. Na hapo nyuma Mungu alishatangaza mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwana wa ahadi. Isaka ni mwana wa ahadi, Ishmaeli ni mwana wa bahati mbaya. Kwa sababu ya kutokuamini kwa Sara ndio kunazaa Ishmaeli. Kisara hakiamini, kinaanza kulialia. Sasa nakufa sasa, Mungu kasema, alafu yani hivi Abraham nalo linakubali tu kila kitu kama li Adam. Ni wanaume ambayo kila kitu ndio mama, kila kitu ndio mama, ndio anayotuponzaga. Maana hivi hata hivyo vita vya Waarabu na Waisraeli visingekuwepo kama Abrahamu angekuwa strong. Aseme mke wangu nasubiri ahadi ya Mungu. Ndio mama. Wanaume ndio mama is a big problem.
Anatutesa. It's troubling us. Ni kweli Mungu akambariki Ishmaeli, akampa wana 12, mashahidi 12. Lakini akasema ninambariki, atakuwa taifa kubwa, lakini kurithi atarithi Isaka. Na haikuishia kwa Ibrahimu, swala la kurithi akalitaja tena kwa Isaka mwenyewe, akarudia kupitia uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Akalirudia na kwa Yakobo. Lingebaki kwa Ibrahimu peke yake, basi tungetatanika kati ya hawa wana watatu, wana wa Rebeka, mtoto Isaka, mtoto wa Hajiri na watoto wa nani, wa Ketura. Tungehangaika, lakini ahadi ile imerudiwa kwa Isaka, ikarudiwa kwa Yakobo. Kwa hiyo imescrutinize, imespecify. It is specific. Mnaosoma Biblia, naomba wote mnaosoma, mnaotafuta historia hii, naomba sikiliza, kitabu sahihi ambacho kinaongea ukweli juu ya mambo haya ni Biblia, kwa sababu vitabu vingine vimeandikwa miaka 600 vingine baada ya Biblia kuwepo. Kwa hiyo tuelewane kabisa jamani. And it's the source of all books, the Bible. Sasa hiki kimeandikwa miaka 1500 kabla ya Yesu, Torati imeandikwa. Halafu after 2000 years ndipo kitabu kingine kinatokea. How can you criticize a book which was written 2000 years before you were born? Halafu unazaliwa leo unaanza kucriticize. 1500 mpaka 600 ni miaka 2100. Later on. Then niongee sasa, maana unajua watu don't use another book to talk about Israel. Vitabu ninavyokuruhusu, cha kwanza Biblia, cha pili consult Jewish history, Josephus, Pliny. Read those books. Other religious books is full of deception. Na archaeological discoveries, uchimbuzi wa archaeolojia zipo. Kitabu sijui cha Mumiani sijui cha nani, throw it away. Na hata wana historia wako tunaowaamini. Wa kwanza Josephus, a Jewish historian ambaye ameandika kila kitu vizuri, tunamuassess. How do we assess? Through archaeological discoveries. Tuna evidences za kila kitu. Hata ya magombo, tuna ushahidi wa magombo na usahihi wa Biblia kwa magombo ya kale ambayo Mungu akatenda muujiza yakagundulika katika mapango ya Qumran karne ya 20. Na Matalmud yapo. Naongea madudu. Sasa nisipoongea mtaelewaje? Muelewe tu. Wakarudi tarehe 14 mwezi wa 5 1948. Baraza la Umoja wa Mataifa likaidhinisha warudi. Ilikuwa waje Afrika Mashariki Wayahudi. Wakasema hapana, tuna nchi yetu, wana gombo la chuo. Wamerudi na gombo lao la chuo, wamerudi na kuandika kwao Kiebrania. Yani they have lost nothing. Hawajapoteza kitu chochote, ID yao ya Kiyahudi, kitu ambacho hicho hakiwezekani. Lakini Ezekiel alishatabiri, alipoona bonde la mifupa mikavu, akaambiwa itabirie mifupa itaanza kukusanyika. Baadaye jeshi kubwa, anaongea juu ya mifupa hiyo, ni taifa la Israel lililokufa ikabaki mifupa mikavu. Lakini saa ya Bwana ilipofika, Roho wa Bwana akaingia kazini. Kwanza amewatunza. Tunauona utunzaji wa kimungu katika kupitia taifa la Israel inayothibitisha Ya kwamba walio wake Bwana ana uwezo wa kuwatunza, walio wake Bwana ana uwezo wa kuwatunza na kuwalinda, hata kama dunia iharibike kiasi gani. Na kwambia mashoga hata wawe kila nyumba, na kwambia Freemason na Illuminati hata waongezeke kiasi gani, katikati ya Illuminati na ushoga, walio mabaki ya Bwana wataendelea kuwepo na jina la Bwana litaendelea kutukuzwa.